Habari ya wakati mwingine mtazamaji wa Big Talent TZ, ni kukaribishe kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya application, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Leo nipo kam kidogo kwa sababu nataka nikuelekeze kitu muhimu sana ambacho kitakusaidia kama wewe ni mtu wa imani ambaye unapenda sana kufuatilia vitabu vya dini yako. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kupata vitabu hivi vya dini ikiwemo Kiislamu pamoja na Kikristo. Kwa upande wa Uislamu nataka nikuelekeze juu ya kupata Qur'ani ambayo itakusaidia kwenye kusoma kupitia simu yako. Hii ni application ambayo utaipata Play Store. Na kwenye upande wa Wakristo pia kuna Biblia ambayo ni nzuri ambayo itakusaidia katika kufahamu aya mbalimbali ambazo zipo katika Biblia. Tuanze kwenye upande wa Uislamu. App hii inapatikana Play Store. Kama unatumia simu ya Android itakuwa ni rahisi kwako. Ingia katika Play Store ya simu yako. Baada ya kuingia Play Store, tafuta sehemu ya kusearch, kisha andika Qur'ani Swahili, Qur'ani tukufu, kisha search. Katika hizo application ambazo zitatokea hapo, bonyeza application hii hapa ambayo ina logo ya aina hii, na hii ndio application ambayo ninakuelekeza wewe ambaye unapenda kufahamu surat mbalimbali ambazo zimechambuliwa kwa lugha ya Kiswahili. Basi hii ni application ambayo itakuwa ni msaada kwako, itakuchambulia kila neno kwa lugha ya Kiswahili na maana zake. So unachotakiwa kufanya, unaweza ukareview hapo ukaona jinsi gani inavyofanya kazi hii application, na unaweza pia ukaangalia review ya watu ambao wameitolea maoni hii application huko chini, na utaweza kuona jinsi gani hii app ina perform vizuri. Kwa hiyo utachotakiwa kufanya ni kwenda kuinstall na ingia katika simu yako. Baada hii application kuwa imemaliza kuingia katika simu, unaweza ukaingia ili kuona sasa inafanyaje kazi. Kwa hiyo unaweza ukaingia na ukaangalia jinsi gani inaweza ikafanya kazi. Baada ya kuiangalia hii application ya kwanza ya Quran, twende sasa tukaangalia application ya pili ambayo hii ni ya Biblia. Application za Biblia pia zipo nyingi tofauti tofauti. Inabidi upate ile ambayo ina vile vitu vyote ambavyo vinahitajika kuwepo katika Biblia kama Agano Jipya na Agano la Kale. Baada ya kuingia katika Play Store ya simu yako, nenda sehemu ya search. Kisha search Swahili Bible, Biblia Takatifu. Zitafunguka applications mbalimbali. Tafuta application ambayo imeundwa na foundation ambayo inaitwa Londo Apps. Baada ya kuingia katika hiyo application, unaweza ukaipreview ili kuona jinsi gani inavyofanya kazi. Pia utaangalia hizo aya mbalimbali au milango au mistari ambayo ipo katika eneo hilo hapo, na pia kuna option ya kuweza kusikiliza hizo aya zikisomwa kwa audio kwa lugha ya Kiswahili. Kuna option pia ya kusearch hiyo aya ambayo unaitaka na ukaipata direct. Yes, hiyo ni application ya Biblia ambayo pia utaipata Play Store na itakusaidia katika usomaji wako au kufahamu zaidi kitabu cha Biblia, na katika ile application ya kwanza kufahamu zaidi kitabu cha Quran. Yes, nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji kwenye video ya leo jinsi gani unaweza ukafahamu vitabu hivi kwa kuzitafuta hizi application ambazo nimekuelekeza. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama wewe ni mtembeleaji mpya kwenye chaneli hii ya Big Talent TZ. Endelea kuenjoy, tukutane tena baadaye.